Niko na mwanamama ambaye atatupitisha na yeye katika safari yake ya kupata uponyaji kutoka Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Ni nini hasa kilikuwa kinamsumbua? Akasema sasa kuna haja ya kutoka kule ambako nateseka na nije kwenye sehemu yenye furaha na amani. Kama kauli mbiu inavyosema, cheka furahi. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina. Roho Mtakatifu awe nawe kwanza.
Amina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa, majina yangu naitwa Beatrice Cleophas Mtabia.
Ndio. Ni mkazi hapa hapa Buhembe ama nje kidogo ya Buhembe?
Nje kidogo ya Buhembe.
Unatokea wapi hapa Bukoba?
Maeneo yanaitwa Nyakato.
Nyakato.
Ndio.
Sawa sawa. Tusimulie, mimi nasema tusimulie, tupe mkasa wako ni upi ambao ulikuwa unakusibu mpaka unafika kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo yangu lilikuwa ni mateso na shida nilizokuwa nazo. Sana sana ni magonjwa, nilikuwa naumwa sana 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 sana, lakini sikuwa sijui naumwa nini. Baada ya hapo nikahangaika sana, baadaye nikaenda hospitalini, hospitalini hakuna nilichokipata, nikaenda kwa waganga wapi. Baada ya hapo nikashuhudiwa na mtu akaniambia kuna kanisa moja, kuna baba mmoja amekuja ambaye ndiye nani Selemani kwani wa Kristo. Anaomba. Sasa na mimi baada ya kufika mahali hapo ndo nikaombelewa, na baada ya kuombelewa ndo nikapona ugonjwa wangu ambao nilikuwa nao.
Ni ugonjwa upi ambao ulikuwa unakusumbua mpaka ukakupeleka hospitali na vitu kama hivyo?
Sana sana yalikuwa ni maumivu ndani ya mwili mzima, halafu kuna dude ambalo lilikuwa linatembea mgongoni, yani kuanzia utosi wa kichwa hadi mnyayo wa miguu. Yani linatembea, halafu likishatembea nasikia mwili unasisimka. Halafu baada ya hapo kuna jeneza ambalo lilikuwa linapita mbele yangu mara tatu kwa siku. Asubuhi, mchana na jioni. Sana sana ndo hilo ambalo lilikuwa linanisumbua.
Kwa kipindi cha miaka mingapi labda hiyo hali ilikuwa inakutokea?
Hiyo nilianza kuumwa mwaka 98. Lakini hiyo hali kwa kweli nilikuwa sijui naumwa nini. Ila ile hali ilikuwa inanitokea baadaye inaisha, inanitokea baadaye inaisha. Ndo baadaye nikawa mahututi kabisa. Nikawa nazimia, mara nyingine napoteza fahamu, alafu mara nyingine yani ndo hivyo hivyo nilivyokuwa naishi. Lakini sielewi, sijui. Lakini baadaye ndo nikaja kupelekwa hospitali, hospitali wakaniambia kwamba una ugonjwa wowote. Nikapelekwa kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wakaniambia kwamba kuna vitu walikuingizia ndani ya mwili wako. Wakanitibu lakini ikashindikana. Lakini baada ya kufika mahali hapa kwenye kanisa la Baba Mzee wa Yesu ndo nikatibiwa nikapona.
Sawa sawa. Umeolewa lakini na ilikuwaje hali yako ya ndoa kipindi ambapo unapitia hiyo changamoto?
Hali ya ndoa yangu ilikuwa nzuri tu. Yaani nilikuwa sina changamoto yoyote ile. Ila kiafya, yani kwa kweli nimeteseka.
Uzao, kwa sababu hiyo changamoto pengine kwenye uzao wako ulikuwa hukupi changamoto labda kwa wakati wa kujifungua ama mimba unakuta imeharibika na vitu kama hivyo kulingana na hali uliokuwa unaipata?
Sana sana wakati wa kujifungua ndo nilikuwa napata shida sana sana sana. Yaani naumwa hadi yani nakaribia ile hali ya kusema kwamba yani mpaka namuita huyu Yesu namwambia kwamba bora tu roho yangu, yani uitoe roho yangu kuliko kuishi hapa duniani, kwa sababu nilikuwa nimeshakata hata na tamaa ya kuishi.
Sawa sawa. Sasa tunatamani kufahamu ni nani ambaye alikushuhudia ukaja mpaka hapa kwenye kanisa hili la Buhembe ambalo liko chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Yaani kipindi hicho nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Yaani nikawa namwambia Mungu bora uitoe roho yangu kuliko kuishi hapa duniani. Lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili nakumbuka, niliamka asubuhi, akawa amepita mama mmoja anatoka kanisani, ndio akanishuhudia akasemaje, wewe mbona unasumbuka sana wakati kuna baba mmoja amekuja ametoka huko Dar es Salaam, amekuja huko nanili. Kipindi hicho tulikuwa tunasalia kule Migera.
Mwaka gani huu?
Ilikuwa 2004. 2014.
2014.
2014. Akaniambia huyo baba, naomba uende kule ukajaribishe. Siku hiyo papo hapo kabla sijaenda nilisikia sauti inaniambiaje, unaenda kupona kwa upole. Sasa nikawa najiuliza hiyo sauti inatokea wapi? Baada ya hapo ndo nikaelekea kule Migera nikaombelewa. Baada ya kuombelewa usiku nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani jeneza lile lile ambalo nilikuwa naliona usiku na mchana likawa limekuja, alafu likafunguka kwenye ndoto. Naona kichwa changu kiko mre kwenye jeneza, alafu kichwa kinatoa machozi. Ndo nikaamka nikalia sana kwa sababu na kuomba nilikuwa sijui kuomba. Lakini baada ya hapo Ndo nikaendelea tu na maombi, lakini namshukuru huyu Yesu wa Nazareth ndiye Jehova, kwa kweli anatenda miujiza na maajabu.
Sawa sawa. Ni mmoja ushuhuda mzuri sana. Mwanamama ameteseka kwa kipindi cha muda mrefu tangu mwaka 1998 anateseka mpaka mwaka 2014 na anakuja kuona nuru ya maisha yake. Sasa ana nini la kuambia wale watazamaji wa chaneli ya Mzee wa Yesu, kwa wale ambao pengine walishakata nao tamaa wakasema bora niondoke hapa duniani, sina haja ya kuishi? Hebu zungumza na wale ambao na wao walikuwa kama kwenye hali yako kama wewe.
Yaani la kuambia na warika waje hapa kwa Baba Mzee wa Yesu, kwa kweli kuna uponyaji. Ameniponya mimi, yani nilikuwa sitegemei kama naweza nikapona, lakini kwa sasa hivi nimepona, namshangilia huyu Yesu wa Nazareth ndiye Jehova.
Asante sana, na wasalimie huko, wakaribishe zaidi.
Amen.
Tayari ndugu mwandishi.